Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV, ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Battle TV. Sasa ili uwe fans namba 1 wa Battle TV, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele uweze kupata notification ya habari zetu pale ambapo tutakuwa tukiziposti kwa wakati zaidi. Wanakuambia watu walishangilia kwelikweli, watu walifurahia kwelikweli na watu walimuimba kwelikweli Baleke kutoka TP Mazembe. Sasa mambo ni magumu, mambo sasa ni tete. Wanakuambia ushindi mlioshangilia sasa hivi imekuwa ni empty kabisa. Taarifa ambazo nimeipata kutoka za ndani katika shirikisho la soka Tanzania TFF zinasema ya kwamba umeufuta ushindi ambao Simba waliupata dhidi ya Dodoma Jiji, ushindi ambao Simba walifurahia sana kwa mechi hiyo, kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu kwelikweli ambayo Simba walikutana nao kwa miamba hiyo, walima zabibu wa jijini Dodoma, miamba kwelikweli kutoka makao makuu ya Tanzania, mji mkuu wa Tanzania, Dodoma Jiji. Ueleza kwamba Simba wamepokonywa pointi 3. Pointi 3 zimepokonywa na hii ni baada ya uchunguzi kufanyika wa goli hilo, lakini pia kuna uonevu ambao inaelezwa ulitokea kwa refari kupendelea upande mmoja. Taarifa ambayo nimeipata ndiyo hiyo, inaeleza ya kwamba TFF wameamua kuipokonya klabu ya soka ya Simba pointi 3 pamoja na goli hilo, na sasa mambo yako magumu tena kwa upande wa Msimbazi. Goli lile ambalo lilifunga Baleke, mchezaji mpya kutoka TP Englebert Mazembe, linaelezwa ni goli ambalo lilikuwa sio halali, na refa wa mechi ile inaelezwa kwamba kapigwa nyundo nzito sana kutokana na kukubali goli la aina ile, kwa sababu Baleke inaelezwa alicheza rafu na refa huyo aliachia rafu ile ambayo Baleke aliicheza. Kama ulivyoona kwamba mpira ulivyokuwa unaingia, Baleke alienda kumgonga kipa wa Dodoma Jiji, na ilionekana kabisa kipa wa Dodoma Jiji alikuwa dhofri hali, mambo yalikuwa si shwari, na ile ilitakiwa isiwe goli, refa alitakiwa akatae, lakini mambo TFF wamekaa chini na kuliangalia goli lile. TFF wamekaa chini na kuangalia kwamba je, kulikuwa na haki yoyote ambayo ilifanyika kwenye mchezo ule? Wamekaa chini na kuangalia, je, refari alikuwa sahihi kukubali goli lile? Na mpaka walivyopitia na kuhakikisha na kujiaminisha, wamekuja kugundua kwamba mambo sio mambo, lile sio goli halali. Baleke alimuumiza vibaya golikipa, na mpaka sasa hivi unaelezwa golikipa wa Dodoma Jiji bado yuko hospitali mpaka sasa hivi. Mambo sio mazuri. Lakini pia kitu ambacho nimeambiwa ya kwamba hata kadi nyekundu ambayo alipewa mchezaji wa Dodoma Jiji pia ilikuwa ni kadi nyekundu ya mchongo, na kadi nyekundu hiyo imefutwa baada ya TFF, shirikisho la soka nchini Tanzania, kukaa na kujiridhisha na kuona kabisa hapa makosa yalifanyika. Hiyo ndio habari ambayo nimeipata ya ndani kabisa kutoka kwa mdau wa karibu wa TFF, na ni moja kati ya taarifa ambayo nimepenyezewa sasa hivi zinaeleza ya kwamba pointi 3 pamoja na goli ambao wamelipata Simba vimepokonywa na inabakia pale pale kama ilivyo zamani, ni tofauti ya pointi 9 na Dar es Salaam Young African, kwa sababu kama wangeongezwa hizo 3 zingekuwa ni 6. Kwa hiyo zimepunguzwa tena, zimebakia 9 kama kawaida. Hiyo ndo taarifa ambayo nimeipata. Unaposikia taarifa tujue muda wowote kuanzia sasa hivi inaweza ikawa official ama isiwe official. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.